Na mtazamaji, karibu katika Kipenga 2022. Ni wiki ambayo imeshuhudia siasa nyingi na ndiposa hii leo ushaweza kupuliza kipenga hapa katika runinga unayoipenda ya Undugu TV. Na mtazamaji, kumbuka kwamba hii leo tulikuwa tunamtarajia Alphonse Wambua kama mgeni wetu, lakini kwa sababu moja au nyingine hajaweza kufika studioni kwa sasa. Lakini hata hivyo, mtazamaji, nitaweza kupuliza kipenga 2022 na mwakilishi wadi wa eneo la Ngelani Mtituni Ngelani anayejulikana kama Yohana Munyao. Mtazamaji, karibu katika Kipenga 2022, tuandamane hadi tamati. Na mtazamaji, kumbuka pia unaweza kushiriki katika Kipenga 2022 kwa kututumia rafa fupi kupitia nambari yetu ya simu 0782 705 705. Nikirejea nambari hiyo ni 0782 705 705. Tueleze unatazama Kipenga 2022 ukiwa wapi na una swali ipi ambayo ungependa kumuuliza Mheshimiwa Yohana Munyao. Mheshimiwa, karibu katika Kipenga 2022. Labda tukianza na sherehe za Jamhuri hiyo jana ambayo tuliona kulikuwa na masuala nzima ya siasa.
Asante.
Tuliona kwamba Rais Uhuru Kenyatta aliweza kumwalika kinara wa ODM Raila Odinga kuzungumza. Baada yake kuzungumza, je, kulikoni?
Dennis, ningependa kusema ya kwamba protocol vile ingepaswa kuwa, tunajua Raila Amolo Odinga na kulingana na katiba la Kenya hakuna nafasi ama provision handshake kwa katiba. Kwa hivyo tunajua naibu wa rais ndio second in command, na vile ingepaswa kuwa ni naibu wa rais aongee, alafu vile alivyofanya ndivyo ilikuwa inastahili kufanyika, amwalike rais naye ahutubie nchi. Lakini sasa kwa discretion yake kama rais, kwa sababu hakuna nafasi ya Amolo Odinga kulingana na protocol ya vile katiba inasema. Sasa kama local arrangement ama discretion yake, hiyo ndio angepaswa kufanya, amuite tu from nowhere ahutubie. Otherwise kama naibu wa rais angemwalika ahutubie, angekuwa anakubali ya kwamba yeye ni third in command, na tunajua yeye ndio wa pili in command kulingana na sheria za nchi hii.
Je, swala hilo linaweza kuashiria kwamba kwa kweli handshake iko na inafanya kazi kwa kweli?
Ya, naweza sema ni kweli, lakini unajua hakuna njia ambayo rais akipata nafasi ya kuongea na amwalike Mheshimiwa Odinga aongee, hakuna vile sasa naibu wa rais ama mtu mwingine yeyote angepinga, kwa sababu imekuwa ni wakati wa rais na ameamua kulingana na position yake, kabla either aongee ama baada ya kuongea amwalike in the spirit of handshake, amwalike Raila aongee. Lakini protocol wise ingepaswa kuwa ni naibu wa rais alafu rais.
Na je, hili linaweza kuwa limeashiria kwamba ni mwanzo wa siasa kali baina ya naibu wa rais Daktari William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga?
Ndio, ni kwa sababu na ile kwangu imekuwa tatizo kidogo, ni kwa sababu hatuna boundaries, kwa sababu tunajua hiyo ilikuwa ni sherehe ya kitaifa, haikuwa sasa ni kama campaign rally, kwa sababu tunajua kwa campaign rally ndio hata protocol inaweza kuwa haifuatiliwi. Tunaweza ongea tu na nimwalike yoyote aongee, lakini hii ilikuwa state function, na kama kuna ratiba ambayo ingekuwa ifuatwe, swali tungekuwa tunajiuliza ni kwa nini Raila Amolo Odinga hakuwa kwa ratiba kama one of the speakers, na kwa nini hakuwa amewekwa kuwa ni yeye atakuwa wa pili kabla rais kuongea. Sasa hiyo to me hiyo ni local arrangement yenye ilifanyika na ni mambo ya kupindua state functions, wakati mwingine kuwa kama ni stage ya kufanyia siasa.
Na tukisalia katika hilo swala, umesema kwamba walitumia fursa hiyo kujiendeleza kisiasa. Tuliona kwamba naibu wa rais Dr. William Ruto aliweza Kwa wengine wanasema kwamba ni kuweka mambo ya siasa kwa kuleta ile dhana ya kazi ni kazi katika sherehe za kitaifa. Je, hilo linafaa kulingana na msimamo wako?
Ndio nimesema a while ago, kama Wakenya ama viongozi ni kama hatuheshimu, na hiyo ndio inaashiria wakati mwingine unakuta ya kwamba ni kama hatuheshimu katiba. Sisi ni viongozi, hiyo ilikuwa a state function yenye ingekuwa inaongelelea mambo ya tangu tupate uhuru tumeweza kupeleka Kenya kutoka wapi mpaka wapi, kama rais alipopata nafasi, na we are lucky, yeye mwanzilishi after independence alikuwa ni baba wa taifa Mzee Jomo Kenyatta. Alafu kwa mipango yake Mwenyezi Mungu, leo tunaongea kuwa Uhuru Kenyatta naye ndio anashikilia, na ilikuwa kwanza ni his last function kwa uongozi wake. Ingekuwa ni function ya kuongelelea tumefanyia Kenya nini, na labda muda uliosalia tunapangia kufanyia Wakenya nini, alafu tuweke mambo ya siasa kando. So hizo terminologies, kazi ni kazi, wale wengine labda zile zao wanatumia kwa vyama tofauti. Hiyo nasema, nataka niseme ya kwamba ilikuwa tu ni siasa na hatupaswi, tunapaswa kutofautisha ni wakati gani tunapaswa kufanya mambo ya siasa kwa mikutano ya kitaifa na ni wakati gani tunapaswa sasa kuwa na rallies, kwa sababu tunajua kila kongamano liko na agenda na linapaswa kuwa na agenda lake.
Labda tukisalia katika swala nzima la siasa ni kwamba hiyo Ijumaa tuliweza kuona kinara wa ODM Raila Odinga akiandaa ule unaoitwa Azimio la Umoja katika uwanja wa Kasarani, ambapo aliweza kutangaza kwamba atakuwa kwenye debe. Je, tulitarajia hilo ama kuna uwezekano tungetarajia kwamba angeweza kusema labda mimi nimechoka, mimi nimezeeka, ningependa kwenda kupumzika, ni wakati ni muunge mwingine mkono?
Dennis, mimi nimekuwa nikiangalia vile Kenya tunaiendeleza kama viongozi, na sina woga kusema ya kwamba wale wote ambao wengi wao wanawania viti tofauti, kiwe ni kiti cha urais, tuko serious na agenda za hii nchi, sababu kama Raila angekuwa labda ako serious, tumesikia hata wakati wa baba yake mtu akitaja kwamba hata kama itakuwa ni masaa 5, at least nikalie hicho kiti nijisikie ni mimi wakati mmoja nilikuwa rais wa Jamhuri la Kenya. Lakini swala ni kwamba ni kuwa tu rais wa Jamhuri la Kenya, hiyo title ndio tunafurahia, ama uko na agenda? Na mimi nilikuwa natarajia ya kwamba kwa sababu tunasema tunataka vijana wafanyie hii nchi, wako na maono yako juu. Nilikuwa natarajia ya kwamba angekuwa selfless, aseme ya kwamba nimefanya na hao vijana tukiwa kwa Ford Kenya, tukiwa kwa hata NASA coalition, na mimi nimefanya hata kuwa kama prime minister, nikiwa advisor wa serikali. Mimi naweza sema fulani tosha, kwa sababu yeye ni kijana ako na akili, labda iko na energy ambao anaweza kaa avumilie vikao long hours, alafu hata kama uko na experts mnashirikiana na wao kupata mawaidha, awe ni mtu hata yeye anaweza angalia ni nini ninapewa na hawa experts. Ako na mental energy hata yeye. Lakini tumeona na niseme tumeona hata kukaa kwa mkutano, hata kwa kamati, I'm imagining a cabinet secretary for 1 hour. For some of these guys it is not even possible. Mtu analala after 2-3 minutes, mtu analala. If we are selfless na tunapenda hii nchi, mimi wale ambao wamefikia kiwango cha mtu kama Raila na wale wengine wangepea vijana nafasi.
Umezungumza na kusema kwamba ungetarajia angesema fulani ametosha.
Yes.
Je, huyo fulani kwa kulingana na msimamo wako anaweza kuwa ni nani?
Tuko na vijana hata kama ni kwa OKA, mimi hata naibu wa rais bado ni energetic both physically na mentally. Tukienda kwa OKA, Kalonzo Musyoka is also young and physically fit, mentally also. Tuko na wale wengine, even Musalia Mudavadi is also equally qualified, hata kuwa na wengine hata Peter Kenneth. Hao ni watu ambao hata tuko na ushuhuda ya kwamba wamefanyia hii nchi wakiwa kwa nyadhifa tofauti, na wazee kukwamilia kwa viti for the sake of getting the titles, mimi kama mwana Kenya naona si vizuri.
Labda tukizungumzia swala nzima, umezungumza kuhusu kumuunga mkono labda kinara yoyote wa OKA, na katika huo mkutano wa Azimio la Umoja tuliona kwamba ni kinara mmoja tu wa OKA ambaye ni Gideon Moi aliweza kuhudhuria hafla hiyo. Je, kwa nini wengine waliweza kususia ama wao kuenda katika kikao hicho kingeonekana kama wanataka kumuunga mkono Raila Odinga?
I think kile mimi nimeangalia nikaona kwa hii nchi ni kuwa kuna game plans zinafanywa kila siku, watu labda jioni, mchana wanapangia hii leo hii, kesho yake ingine, kwa sababu ukiangalia tuliona wakati wa kongamano ambalo Azimio la Umoja yenye ilikuwa Makueni, tuliona all the three governors from Lower Eastern walikuwa na wakatuonyesha, hata uliona kwa mitandao wakishikana mikono kuonyesha wako pamoja. Na ya kushtua ni kwamba wakati naye Wiper leader Kalonzo Musyoka na okay, Makueni Kalonzo Musyoka hakuhudhuria, lakini Raila alipeana message ya salamu kutoka kwa His Excellency Kalonzo Musyoka. Na kwa hiyo kongamano au governors hata wao walisema wanawania viti vya kuwa rais. Wakati Kalonzo naye alikuwa na kongamano la National Delegates Conference Kasarani, tuliona naye kinara Odinga naye alihudhuria na akasema njia yake na Kalonzo kuna mahali zinashikania. Hiyo ikaonyesha ya kwamba labda kuna njama ya kufanya labda hao watu kuna vile. Mimi hiyo sasa ndio ingenionyesha hata wakati wa Azimio lenye kinara Raila alikuwa nayo, ningetarajia kuona hizo njia zikishikana wakati huo. Sasa aseme nilikuwa nasema Kalonzo anatosha, ama mwingine hata Mutua hata yeye anawania, na tuliwaona wakiwa Makueni pamoja, wakasema wanaweza fanya kazi pamoja. Chenye najua na nimeona kufikia hapo ni kwamba and as Kenyans tunatumika vibaya sana. Nikiuliza labda tukiulizana ni kwa nini hao wote hawajaweza taja their running mates. Ni mtu kuangalia ni kabila gani liko na numbers na nitawamobilize through nani wao, ili nikijua numbers are enough then nijue hata nikitaja fulani kama my running mate niko safe.
Ningependa kidogo tu ushikilie hoja hiyo tu ya kumchagua mgombea mwenza.
Yes.
Tuchukue mapumziko mafupi mtazamaji, na mwelekezi wangu ananielezea kwamba ni wakati tuchukue mapumziko mafupi mtazamaji, nazama kidogo lakini nainuka na swala nzima la Kipenga 2022. Usiende mbali. Na mtazamaji, karibu katika awamu ya pili na ya mwisho ya Kipenga 2022. Mtazamaji, kumbuka kwamba unaweza kushiriki katika Kipenga 2022 kwa kututumia rafa fupi kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 0782 705 705. Nikirejelea namba hilo ni 0782 705 705. Mheshimiwa, karibu tena katika awamu ya pili ya Kipenga 2022.
Asante.
Na kabla tuzame, ulikuwa umeanza kuzungumzia swala la uungwaji mkono ama mgombea mwenza katika uchaguzi mkuu ujao. Na labda katika tumeona viongozi wengi wamekuwa wakiangazia eneo la Mlima Kenya wakitafuta mgombea. Je, inaonekana kwamba eneo la Mlima Kenya litakuwa na ushawishi mkubwa katika uchaguzi mkuu ujao?
Dennis, naweza sema ndio kwa sababu siasa Kenya imekuwa ni, na sio Kenya peke yake, lakini imekuwa ni numbers, na vile hata ukiona coalitions na ulivyoangalia wakati kulikuwa kumeanza kuwa na matata na utata baina ya Mlima Kenya, walianza kujipanga kwanza waongee kwa sauti moja. Hiyo kwangu, maoni yangu ni kwamba wanajitayarisha kuhakikisha ya kwamba hawajagawanyika because of numbers, ili wainue bargaining power yao hivi kwamba mwenye atakaye labda beberusha bendera ya kuwania kiti cha urais ajue, kwa sababu wakati huu ni kama Kenyatta yeye anataka kupeana uongozi kwa wengine, labda sio mtu wa Central, lakini wahakikishe hawako mbali sana na uongozi. Kwa hivyo najua kwa sababu ya numbers, kila mgombea kiti cha urais anaangalia sana kuhakikisha ya kwamba hajakosea sana sana juu ya numbers za Central ama Mlima Kenya.
Na labda tukiangalia katika eneo la Ukambani, tumeweza kuona kwamba kuna viongozi wengi Ukambani ambao itasemekana kwamba wataweza kugawanya kura. Kumbuka gavana wa Machakos Alfred Mutua ametangaza kwamba anawania kiti cha urais. Kumbuka kuna gavana wa Makueni ambaye pia ametangaza kuwa atakuwa kwenye debe, na tena kuna kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ambaye kuna wengine wanasema kwamba mashiko yake katika eneo la Ukambani inapungua ama imekwisha. Je, ni wakati ambapo viongozi kutoka Ukambani waweze kuungana ndiposa waweze kutoa ama kuzungumza na sauti moja?
Dennis, kile najua ni kwamba wale wote ambao wanasimama na wametangaza kuwa wanawania viti vya urais, wote wakikwamilia kwamba mimi Kalonzo Musyoka kutoka Ukambani nawania kiti ya urais, His Excellency Dr. Alfred Mutua nawania kiti, vile vile Professor Kivutha Kibwana, His Excellency Governor Makueni, wote wakikwamilia, nataka kukuhakikishia ya kwamba haitawezekana, kwa sababu huwezi ukashinda kwa kura zenye mtu anaweza pata tukiwa tumegawanya Ukambani. Kwa hivyo najua wakati mmoja kama itawezekana, na tunajua wengine ni survival, wataongea na ni maombi yangu wafikie kiwango ya kwamba wakubaliane. Sisi wote ni watu wa Ukambani, na tukisema mimi nimekwamilia, mimi ni lazima niwanie hicho kiti na yule mwingine, tutagawanyika na hakuna mahali tutaenda. Lakini kwa sababu najua wengine wanataka mtu ajue kama sitawania, tukienda kwa table ni nini naweza pata kama sio kiti ya urais, kwa sababu sisi wote hatuwezi tukatoshea. Wakikubaliana na wawe wamepata positions, niko very sure wataongea kwa sauti moja kama Wakamba, na hiyo ndio itapeleka juu bargaining power yetu kama Wakamba. Na hiyo sasa tukisema labda tumeunga mkono Dr. Alfred Mutua ama Kalonzo ama Kivutha kama Wakamba sisi wote, sasa nasi tutaweza enda tujiunge na other coalitions kuhakikisha ya kwamba hatuko mbali sana na uongozi, tuko ndani ya uongozi.
Na labda kuna swala ambalo ningependa utueleze ni kuhusu siasa za Kalonzo Musyoka katika eneo la Ukambani. Wengi wamesema kwamba labda siasa zake katika eneo la Ukambani labda hana mashiko kama awali alivyokuwa nayo. Je, hilo linaweza kuwa ni ukweli?
To be frank, na I wish His Excellency Kalonzo Musyoka angekaa tu na watu wake. Kwanza mimi niko kwa mbunge la Machakos na nimeona wakati mwingine wengi wetu mtu anakuwa yeye ni mwana Wiper, alafu tunakwamilia inakuwa kama personal property, na wana ule unajua All the time hii chama inakuwa kama biashara, na biashara unang'ang'ania kuhakikisha ya kwamba unapata customers wengi, na unang'ang'ania ya kuona ya kwamba customer akinunua leo, kesho atarudi na ataambia mwingine. Lakini wanakwamilia kwa chama, inakuwa sasa ni kama kuingia ni sio rahisi. Naye vile hata wale magavana wa Eastern, vile kwa vikao vingi nimewasikia na nimeshuhudia wakisema ni kwamba hata mheshimiwa akikusaidia kupata hiyo kiti cha ugavana, amukai mkaulizana ulikuwa unapata ugavana usaidie kaunti namna gani? Nami kama party leader wa chama chenye kilikusaidia upate ugavana, tunaweza shirikiana namna gani? Kuna vile wanalalamika juu ya either dictatorship, na tumeshuhudia kuona wakati mwingine gavana kama Charity Ngilu alikuwa anasumbuliwa sana kwa sababu unasikia all the MCAs walikuwa wamealikwa kwa mkutano na incitement ama wakapewa ile mission wanatakikana waende watimize, na tumeshuhudia kusikia Kitui kukiwa na msongamano mara kwa mara. Tumeshuhudia hata wakati mwingine Makueni, tumeshuhudia hata hapa Machakos. Ni kama uko na jeshi la wa MCAs. Unajua ukikosa agenda you lose with time. When you lose governor wa Makueni County na yeye ndio ako na touch na watu wake, you are losing that region. When you lose touch with the governor Machakos County na ni yeye ndio ako in touch na watu wa Machakos County, you are losing the region. So to me what he should have done ni kuhakikisha ya kwamba is in good books with all the governors, na wanaketi waulizane ni wapi hatusikizani na ni kwa nini, alafu waongee kwa sauti moja, na Ukambani utakuwa one region, tutaongea kwa sauti moja na ataheshimika. Tunaheshimu alikuwa na mimi hata waleo huwa namtaja kuwa ni ndio our current Kapenguria 6, ndio wako huko juu pila, lakini is losing ground because of such petty politics. Na ningemwomba hata akiketi na watu wake awaambie kama ni chama ya Wiper, they should be open-handed, wafungue mikono, waache kuwa dictators, waache kushikilia chama kama personal property. Aketi na wao wajue wanaweza unganisha Ukambani. Kama ni chama ya MCCP, siwezi nikasema hapo kuna hiyo. Kama ni chama ya muungano, siwezi nikasema, but with Wiper to me that has been the greatest challenge.
Kwa hivyo umezungumza na kusema kwamba kidogo ni kama Kalonzo hana ile inaitwa agenda kwa watu Ukambani.
Yeah, anaweza sema labda anaweza kuwa na agenda, lakini njia ya kuipeana kwa watu wa Ukambani na kushikilia, kwa sababu anaweza kuwa na agenda through other elected leaders. Na ndio ninasema uhusiano wake na governors, uhusiano wake na members of county assembly, uhusiano wake na members of parliament in the region ni kitu inahitajika. Hata I wish and I pray ningeona wakati mmoja kukiwa na mkutano wa all the members of parliament in the region. Phase 1, all the members of parliament waketi na Kalonzo waulizane shida yetu inakuwa ni nini. We may differ in ideologies, kwa sababu mimi kwa leo niko kwa chama hiki, yeye ako kwa chama kingine, lakini as members of this region, kama watoto wa hii region, tutapigana mpaka lini? Na tukimwangalia atulete pamoja, njia zake za kuleta Wakamba pamoja zikoaje? Nikikaribia ni kama nataka kuja pamoja, mtu wake mmoja ama wawili wananiona kama nakuja kuwa displace, wanaanza vita. So unakuta at the end of the day Muthama amekimbia, amekimbilia usalama, Mutua amekimbilia usalama, na ndio sababu aliona hata haingewezekana hata kuwania kiti ya ugavana na Wiper Party. Akaona ni vizuri to register a party ili ajue ako safe. That is what a majority of the people in Ukambani are suffering from.
Na labda tumeweza kuona kwamba mrengo wa UDA kupitia naibu wa rais Dr. William Ruto umekuwa ukizuru eneo la Ukambani kwa mara mingi sana. Je, hilo wanaweza kuwa wanachukua ile kwa inaweza wanachukulia kwamba eneo la Ukambani limegawanyika kwa kikura na ni wakati ambapo wakuje katika eneo la Ukambani ili waweze kuchukua baadhi ya kura za eneo hili?
Hiyo ni kweli kwa sababu okay, kila kitu kiko na sehemu mbili zake. Wakamba sisi tunasemekana ni watu peaceful na I want to say we are very democratic. Mimi nikiwa na sababu za kuchagua hata kama ni mtu wa kabila lingine, sikuamilii nitachaguana hapa kwa sababu huyu ni mtu wa kabila letu. So our sense of being us being so democratic inaweza kuwa ni disadvantage kwetu kwa sababu hakuna mambo ya block, itakuwa ni kureason ni nani naona anaweza hii serikali, na nikiamua ni mtu wa kutoka Western ama ni mtu wa kutoka Central, sisi huwa hatuna shida. Na ndio naona hiyo nao wale wanawania viti vya urais kama sasa vile umetaja UDA, anajua akija Ukambani atakuja kukuta watu wenye mioyo yao imefunguka, hawasemi kwa sababu wewe sio wa kabila letu hatutakupea kura. Tukisikiza ideologies zako na tusikie agenda yako na tuone kweli uko serious kupeleka hii nchi kiwango kingine, Wakamba wanajulikana even from time immemorial, kana kwamba ni watu peaceful, ni watu ambao wao hawakwamilii kwa siasa ya ukabila na wanaweza chukua mtu yoyote.
Labda mheshimiwa, tukizungumza kuhusu sasa siasa zako kibinafsi katika eneo la Mtituni Ngelani, tumeona kwamba pia kuna wapinzani wengine ambao wanajitokeza na kusema kwamba labda hujaweza kuwajibika kikamilifu na wangependa kupatana na wewe ama kumenyana na wewe kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Yes.
Labda ungewaelezeaje, umejipanga vipi kisiasa mwaka ujao?
Mimi kile naweza ambia wapinzani wangu wamejitokeza kwa wodi yangu ya Mtituni, ukweli ni kwamba hicho kiti ukichaguliwa haikui kama ni ng'ombe umenunua umeweka kwako nyumbani, haikui ni kama ni logbook ya gari ambayo ulinunua. Hata wakati mwingine unauza gari una transfer logbook. So hicho kiti wakati kitatangazwa kiko wazi. Kwa sasa ni mimi niko na mimi sifanyi siasa wakati huu, mimi nafanya maendeleo kwa watu wangu, na wao wamekuwa wakirukaruka tu wakiomba kura, na mimi sina ubaya na hiyo. Mimi niliwaambia watu wangu wakati wa kuomba kura ukitangazwa, ukifika, nitajitokeza na records. Wakati walinichagua walijua nilikuwa nimewaahidi nitawatumikia na niko na records. Na if we are serious in electing leaders, wakiangalia my record na wakompare na wale ambao walikuwa wachagua mbeleni na waone sijafikia, watakuwa sawa kunitoa. Wakiona nimepita hao wenye walikuwa wanawachagua hapo mbeleni, itakuwa ni vibaya sana kuahidiwa. Na sisi kama Wakamba huwa tunasema wakati mwingine afadhali lizimu yenye unalijua kuliko malaika mwenye hata hujawahi kutana na yeye. So wako na testimony ya mambo yale ambao nimeshawahi yafanya, na kuna wale wanasimama kuwaahidi. Mtu anaweza kukuahidi hata nitakujengea railway ipitie hapa ikatokezee kule Suswa, na kumbe tu ni kukutania tu mchague, alafu ujue. Kwa sababu wale ambao wanawania viti kwanza wasome katiba kwanza. Ukirandaranda kuambia watu nitakujengea hii, ujue katiba inaongea mambo ya separation of powers. Huwezi implement project kama MCA. It is the work of the executive. Lakini utakimbia kuambia watu nitakujengea daraja, nitakujengea barabara, boho, hiyo itakuwa tu ni uongo.
Ndio.
But mimi nimejipanga vizuri na I will defend my seat.
Ndio. Mtapatana kwa debe.
Yeah, nitapenyana na wao.
Ni sawa. Asante sana. Amekuwa ni Mheshimiwa Yohana Munyao wa Mtituni Ngelani.
Yes.
Labda mheshimiwa, kabla uondoke, Ama kabla tukamilishe kipindi hiki cha Kipenga 2022, kupitia kamera hile ningeomba ungependa uweze kuzungumza na mtazamaji ambaye yuko nyumbani, mwelezee ama mtakie sikukuu njema, manake pengine tunaweza kuweza kuonana tena mpaka mwaka ujao.
Asante. Kwanza ningetaka niwashukuru sana Undugu TV kwa kunipea hiyo nafasi na kuambia ya kwamba tunafurahia na services zenu, mnatufikia vizuri. Na cha pili, kwa watu wangu wa Mtituni nawashukuru kwa kunichagua kuwa MCA wenu. Na cha pili, ningetaka kuwatakia Christmas njema na mwaka ujao mpya wenye mafanikio, na niwaambie huu ni msimu wa mvua, tupalilie na tujikaze, kila mtu aingie kazi ajipeane. Alafu watoto wakirudi kutoka mashuleni, tafadhali tuwalinde, tuwachunge, tuongee na wao, kwa sababu tunajua wakati wa huo msimu wa sikukuu ndio tunatarajia kuona tukipoteza watoto wengi kwa raha ambazo asisaidii hata kidogo. Kwa hivyo nawatakia Christmas njema na mwaka mpya wenye mafanikio. Asanteni sana.
Asante sana mheshimiwa kwa kuja leo katika runinga yetu ya Undugu TV na kuweza kuzungumza nasi. Na mtazamaji, hapo ndipo nafikia kikomo kwa Kipenga 2022. Mtazamaji, kumbuka ama nikujuze tu kwamba hiki Kipenga 2022 siku hii ya leo itakuwa ni ya mwisho kuleta Kipenga 2022 katika mwaka 2021. Lakini mtazamaji, hatuendi mbali, kwani mwaka ujao tunarejea na Kipenga 2022 takriban tarehe 10, 17 tutaweza kuzungumza nawe kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Undugu TV Kenya kwenye Facebook, Undugu TV Kenya kwenye Twitter na Undugu TV kwenye YouTube. Tufuatilizie katika mitandao yetu ya kijamii na utaweza kujua Kipenga 2022 kitarejea wiki gani ama siku gani. Mtazamaji, mimi nimekuwa ni wako Dennis Mwendwa, mwenzangu hapa mheshimiwa amekuwa ni Yohana Munyao wa eneo la Mtituni Ngelani. Mtazamaji, nakutakia siku mwema.